Wakaazi huko Garissa wanataka uchunguzi kufanyiwa afisi za serikali katika kaunti hiyo zinazohusika na usajili wa watu kwa madai ya ufisadi.
Hayo yametokana na matatizo wanayopitia katika kutafuta vyeti vya kuzaliwa. Kwa hayo na mengine mengi, tupate mkusanyiko wa matukio majimboni.
Mtu amefariki leo eneo la Kwambera Limuru katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru baada ya gari ndogo kugongana na basi la shule. Walioshuhudia wanadai dereva wa gari ndogo hakuwa makini alipokuwa akiingia katika barabara kuu kutoka katika kituo cha mafuta. Hayo yanajiri huku watu wawili, dereva na msaidizi wake, wakinusurika kifo baada ya dereva kupoteza mwelekeo na kugonga nyumba katika eneo la Kiambaa Kikuyu. Wakazi wa kaunti ya Garissa sasa wanatuhumu maafisa wa afisi za usajili wa watu kwa ufisadi. Wakazi wanadai wanahangaishwa kupata vyeti vya kuzaliwa vya watoto wao huku wanaotoa hongo wakishughulikiwa. Afisa mkuu katika afisi hiyo hata hivyo amekanusha madai hayo kwa kigezo kuwa mitambo iliyopo ndio inachelewesha kazi. Na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai amepiga marufuku hatua ya maafisa wa polisi kuandamana na maafisa wa chama cha maslahi ya wanamuziki nchini wakati wanaendesha shughuli zao. Mutyambai amesema maafisa wake wamekuwa wakilipwa na maafisa kutoka shirika hilo ili kuwapa usalama wakati wanapokusanya pesa kutoka kwa wananchi. Haya yanajiri siku chache baada ya MCSK kutuhumiwa kwa ufisadi. Grace Karanja, NTV.